Watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi ukipendacho cha Mimi na Tanzania. Na leo Mimi na Tanzania inanguruma katika jiji la Dar es Salaam, eneo maarufu sana mtazamaji. Kama ukiwa Dar es Salaam, basi barabara hii itakuwa nadra sana kama hutaweza kuipita. Itakuwa ni vigumu kama ukipanda teksi kuja mjini. Tukiongelea mji wa Dar es Salaam, tukiongelea mahali ilipo Ikulu, basi sio mbali kutoka hapa. Unaona barabara hii iko bize sana, tukisema magari, mtembea kwa miguu sio sana, lakini wa magari ni kila baada ya sekunde 2 hadi 5 magari yanapishana hapa. Ni eneo ambalo tumemkuta mama huyu anaitwa Sada ambaye ana watoto 5 na kikubwa zaidi ni mjamzito sasa hivi. Lakini kwa nini yuko hapa? Amekuwa hapa kwa muda gani? Historia yake ni nini? Ni mwanamke mwenzetu, ni mama yetu, ni dada yetu, Mtanzania mwenzetu. Watoto hawa wa kwetu, wa kwako. Wapenzi watazamaji, hapa tulipo ni katika viwanja vya Gymkhana ambapo wanasema mchezo mkubwa wa gofu unachezwa hapa. Kwa hiyo barabara hii ndio inayotenga viwanja viwili vya Gymkhana, upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto ndio Gymkhana ilipo. Na kama ukienda mbele kidogo kushoto kwako moja kwa moja ni bahari ya Hindi. Kwa hiyo ndio eneo hili tulipo hapa Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, nisikupotezee uhondo, ni mtambulishe kwako Sada, atuambie, atupe historia yake, jina lake kamili na historia yake. Bi Sada, asante sana kwa kukubali kuwa nasi na pole sana kwa kulea. Na vile vile nikupe hongera ya kuwa tena mjamzito kama tulivyosikia.
Nashukuru Rose.
Hongera sana. Sasa basi, hebu Watanzania wangependa kujua historia yako, umetokea wapi hadi ukafikia hapa leo hii?
Asante, nashukuru kupata fursa hii kwa mara nyingine. Labda ninaweza sasa nikasema cubic au triple kwa sababu na sasa leo nipo na Channel 10. Yote ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu kwenye tatizo lolote na ukiona kama binadamu anakukaribia, lazima lipo, kama sio zuri basi baya, na yote ni matukio katika ubinadamu. Kwa kweli nipo hapa na familia yangu kama unavyoniona na watazamaji wote watakaobahatika kuniona. Nina matatizo katika historia fupi tu nikitoa maisha yangu. Nilikuwa mwalimu, nimezaliwa mkoani Kigoma na kupata elimu yangu ya elimu Kasulu TTC, nikaenda National Service na nikaanza first appointment mjini Dar es Salaam Hananasifu Primary School. Baada ya hapo nikawa Sinza Miogoni na Mzimuni Primary School, ilikuwa ni shule yangu ya mwisho. Ninasema shule yangu ya mwisho kwa sababu nikiwa primary school Mzimuni mama yangu alifariki, nikaenda Kigoma kwenye msiba wa mama yangu. Kwa bahati mbaya ruhusa niliyopewa nikawa nimezidisha, nikachelewa kurudi. Nilivyorudi wakanipa punishment na kunisimamisha kazi kwa nusu mshahara. Baada ya kunisimamisha kazi kwa nusu mshahara kwa miaka 3, ikaonekana kwamba nina makosa bado. Umeona, hata kamati ya nidhamu haikuweza kuketi wala nini, nikapewa barua kwamba nimefukuzwa kazi, I mean nimestaafishwa. Yani na be response kupata half staffing yangu. Umeona? Nilihangaika huku na kule, lakini kwa sababu sikuwa na sponsor sikuweza kufanikiwa kupata right yangu. Kwa sababu nilihangaika nikafika mpaka Sukari House. Nilipofika Sukari House wakaniambia kwamba nilikuwa sijaingizwa kwenye PSPF. Kwa hiyo pesa waliokata wao ni kwa muda wa mwaka mmoja, kitu ambacho ilikuwa ni 119,000. Wao walifanikiwa kufanya hivyo, wakatoa ile hundi mpaka manispaa, na ofisa aliyenipatia ile hundi ilikuwa iko closed, lakini ilikuwa 119,000 ndio niliyopewa. Sidhani kama ni kweli kufundisha miaka 18, nimefundisha miaka 18. Kama kweli 19,000 100,000 ndio itakuwa ni right yangu ya half staffing yangu, sidhani. Kitu ambacho mpaka sasa sijapata haki yangu, kwa sababu niliambiwa na be response kulipwa na TSC ambayo kwa sasa walimu wa sasa wanaita TSD. Sasa hali inayoendelea kwamba nikitaka kufupisha, baada ya kukosa kazi ya ualimu nilianza kuhangaika na maisha, kwa sababu nilikuwa naishi na mwanaume ambaye nilizaa naye watoto wawili. Huyo mwanaume pia naye aliniacha akachukua watoto wake akaenda kuoa mwanamke mwingine. Baada ya kuwa nimekosa kazi, nimekosa mwanaume, sina mahala pa kuishi, nilianza kuhangaika na nikiwa peke yangu. Sasa kama kawaida ya maisha nilikutana na mwanaume ambaye kwa kweli alinipenda, tukapendana, siwezi kusema alinigiribu. Kwa bahati nzuri au mbaya nikawa nimebeba mimba ya Aika, ambaye nimemuita Aika kwa sababu yule kijana alikuwa ni Mchaga. Sasa yule kijana baada ya kumwambia kwamba ni mjamzito, kwa kweli aliniruka, akaniambia atasubiri mtoto. Baada ya kutoka mtoto akasema kwa kweli mtoto sio wangu, ila ninakusaidia kwa sababu ulikuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo in short ni kwamba alinipa matumizi mpaka Diana alifika miezi 7. Baada ya hapo sijamuona tena ule kijana, niliendelea kumfuata na aliendelea kukataa, nikamwambia tukapime blood, alikataa. Oh, nikiwa na Aika nikapata kijana mmoja ambaye yeye alikuwa ni chotara wa Kigiriki, upande ni Mkikuyu. Yaani mama yake ni Mgiriki, baba yake ni Mkikuyu. Yule kijana alini question na nini, akasema ndio mimi pia ninaishi Kenya huko na hivi na hivi, nikawa nakwenda kwake.
Nilivyobeba mimba ya Michael nilikuwa na Aika pia. Yule kijana alisaidia kulea Aika. Time being Michael akiwa na miezi 3 aliniaga na kwenda Cyprus Europe kwa babake. Alivyokwenda kule yule kijana hakurudi. Nilipojaribu kuchati na mama yake, mama yake alinipa some amount tu kidogo, akaniambia kwamba nimlee mtoto kwa sababu mara nyingi inapotokea matatizo mwanamke ndio huwa ana keep na familia. Kwa hiyo naomba ulee mtoto wako kwa sababu mimi mwenyewe mwanangu nilimzaa katika mtindo kama wako hivyo hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanamke wa viwanja, aliniambia yule mama hivyo. Nikawa nimebahatika kupata na mwingine ambaye ndio baba yake na Junior na God Listen. Huyu baba nimezaa naye watoto wawili na huyu baba alikubali kuwahudumia Aika na Michael. Lakini kwa bahati mbaya pia nikiwa nina huyu God Listen akiwa na kitu kama miezi 3, yule kijana aliniaga nenda zake sijui Harare kupeleka prawns na nini na nini, hakurudi. Yaani jinsi nilivyo na bahati mbaya.
Michael yuko wapi?
Ambaye huyu hapa ndio Junior huyu hapa watatu ni Junior na God Listen, ambao baba yao ni mmoja hawa wawili.
Huyo wa tatu sasa. Ambao babao ni mmoja hao.
Nafikiri wala sisahau, ni ukweli kwa sababu hata East Africa nilijieleza hivyo, hata kwenye gazeti nilisema ni hivyo na ni ukweli ni hivyo, kwa sababu anayejua baba halisi wa mtoto anakuwa ni mama. Umeona? Nimekwenda hivyo pamoja kuwa watu wengine wananiona ni mpumbavu sana, kwa sababu huwezi kuwa na maisha magumu ukaendelea kuzaa. Lakini kimsingi katika maisha unahangaika sana binadamu, unafanya hili unafanya lile, ukishaona mambo yanakuwa pia ni magumu, kama unapata pia mtu akikuita sweet honey, pia ni position ya maisha kama una refresh. Umeona? Sasa nikifika hapa sina pa kukaa, nafikia hotelini. Labda naweza kujibu swali watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, maeneo haya ya Gymkhana kwa nini nimeyazoea? Nimekuwa very family eh?
Hapa kama nyumbani kwako.
Yeah. Hii ni kwa sababu headquarter ya chama cha walimu ilikuwa hapa jirani na Gymkhana, ni pale chini tu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nikija pale kumfuata labda katibu mkuu, unaona, naambiwa labda yuko kwenye kikao, njoo baada ya saa moja au masaa mawili. Ninakosa sehemu ya kupumzika, unaona? Wananiambia pita pita hivi kuna vimvuli nini, tembea tembea kuna beach. Kwa hiyo sasa nikawa nikija hivi natembea tembea nakuta bichi au wakati mwingine nakuta vimvuli huko chini ya mti na chati na watoto. Umeona? Sasa watu wamekuwa wakiweka challenges kwamba mimi ninakuja huku ninajiuza kwa vijana hawa wa mitaani.
Ni kweli.
Ndio maana nimefurahi kupata hii nafasi kwamba ninakana, au sio? Kama nilivyokuambia, mwalimu ni kiongozi, mwalimu ni kila kitu. Mimi ninaongea kulingana na fani yangu kwamba kama mwalimu, chochote kile utakachokifanya unaonekana kwamba ni mfano mbaya, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi mwenyewe naona uchungu, mama yangu mimi amenilea, baba alimwacha, lakini sisi wote tulikuwepo, mama alitulea, hakujali kwa nini baba kamwacha. Sasa kwa nini na mimi niwatupe hawa eti kwa sababu baba yao kaniacha? Lakini pamoja na kwamba nina hali ngumu, ninakuwa na faraja kuwa nao pamoja, kwa sababu ni zawadi niliyoipata katika huko nilikohangaika.
Hebu tuambie huyu wa mwisho, huyu hapa anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Good Luck.
Good Luck, ulimpataje huyu? Huyu ni babake ni tofauti na wengine.
Yeah. Huyu pia naye ana baba yake, baba yake ni Mkongomani.
Huyu na sasa tuongelee wakati wa kujifungua, unakuwa unaenda kliniki kama hivi.
Wakati wa kujifungua mara nyingi, I mean, wakati nikiwa mjamzito kama hivi huwa naenda kliniki, na saa nyingine naweza nikaanzia Kenya au nikawa niko Arusha au Tanga, na nikija hapa ninaweza kwenda pale Magomeni au Amana au nikaenda Palestina hospitali, unaona. Lakini bahati mbaya huwa inanitokea wakati ule sasa ninapotaka kujifungua, yaani matatizo yanakuwa yakizidi, labda nakuwa na pesa ni kidogo, umeona, alafu nipo na watoto. Sasa watoto wanahitaji kula, ile pesa naitumia na kujikuta kwamba sasa napata uchungu, sina pesa hata ya kwenda hospitali.
Good Luck ulijifungulia hospitali gani? Huyu hapa.
Hapana, Good Luck nilizalia chini ya mti ya ufukweni mwa bahari.
Chini ya mti? Wapi? Kwa hiyo ni hapa hapa, sio mbali.
Yeah. Ni hapa hapa, sio mbali. Ambayo naona hii issue hii sana ili sound sana kwa Joyce Kilia, kwa sababu ndo wakati ule wenyewe waliweza kunibabatiza na kuniona. Na niliongea ukweli kwa sababu nilikuwa na matatizo, nikaja huku asubuhi. Umeona, yani siku sikuwa na ile accommodation kule hotelini. Sasa nilipopata uchungu ilikuwa siku ya Jumapili saa 3 asubuhi. Kiasi kwamba nimtuma Diana kusimamisha magari, lakini sijui kwa vile walimuona ni mtoto. Yaani kila aliyesimamishwa na nini hakuweza kusimama. Aliniokoa ni muuza madafu baada ya kukuta tena nimeshajifungua, maana tayari nimeshachoka na nini. Ndo akakimbia kwenda jirani ya FAO office, jirani ya Ocean Road Hospitali. Akakuta wale wafanyakazi wa FAO na mama mmoja alikuwa na gari, wale ndio wakanipeleka hospitali. Nimekuwa na mfululizo sana wa kuzaa peke yangu ni kutokana na jinsi ninavyohangaika.
Sasa baba wao watoto wote, kuna hata mzazi mmoja ambaye anakusaidia?
Actually baba hawa watoto kama nilivyojieleza, hakuna anayenisaidia. Baba wa watoto anayepatikana, yani kama hata nikimtafuta naweza nikampata, ni baba yake na Aika.
Ambaye huyu kijana naye kwa sababu alimkataa, siwezi kumuita ni babake. Mimi sijui anaendelea kufikiria nini, kwa sababu alimkataa. Mwanaume mwingine anaweza akakufuata tu kwa matamanivu kwamba labda kwa wakati huu amependa afanye kitu fulani na wewe, ila sasa imekuwa ni bahati mbaya, mimi majira yananikataa. Hauwezi kuamini kwamba hawa watoto wote sikuwazaa kwa hiari yangu.
Ulikuwa unatumia vidonge au ulikuwa unatumia kinga usipate ujauzito, lakini ikatokea kwamba tu unapata.
Yes. Ndio maana ndio inatokea ninapata. Nishachoma sindano nikapata mimba. Nilipoona kwamba hali inakuwa mbaya, kwenda hospitali, nikamwambia dokta, mbona ninaumwa hivi na hivi? Nikapimwa, kupima mkojo, mama, mbona una mimba ya mwezi mmoja na nusu? Nikasema dokta, mbona ni hivi na hivi?
Ulikuwa usahau kweli Saada, siku nyingine umezi.
Kwa kweli sisahau. Sisahau, unajua kwa nini nasema sisahau? Mimi mwenyewe ninajiogopa na ninajiuliza maswali mengi. Kwa sababu kama kusoma nimesoma biology, ninajua topic ya reproduction. Kwa hiyo kiasi kwamba yani hata kama nikitumia ile cycle, umeona, unakuta kwamba na conceive.
Sasa hebu tuzungumzie swala la mtoto. Niseme tena hongera sana kwa kuwa mjamzito. Una ujauzito wa muda gani sasa hivi?
Kwa kweli nimechoka, ni mkubwa sema kwa sababu nina matatizo, alafu pia namshukuru sana Mungu ananipenda.
Lakini haionekani, eh?
Inaonekana ficha.
Umeficha. Eh?
Mara nyingi huwa naficha, na ndio maana wengi huwa hawaamini kama kweli watoto ni wangu.
Yaani sioni.
Bado anauliza, yeah, it's a big pregnancy, yeah, this one.
Hey, yeah.
Na mimba kubwa tu tena sana. Hapo unaweza ukashangaa hata ukiondoka hapo kaambiwa Sada alizaa usiku.
Kajifungua. Lakini wewe unajua sasa hivi una mimba kwa sababu unaenda hospitali gani labda kuangalia ujauzito?
Kusema na ukweli, yani hapa mpaka dakika hii Dar es Salaam sijaenda hospitali yote mpaka sasa hivi.
Yaani hamna kliniki, hamna nini. Kwa hiyo hata hii miezi ulionayo haujui kama ni yenyewe.
Sijaenda ni kliniki yoyote. Miezi najua, lakini hospitali sijaenda. Unajua kwa nini? Yaani nakuwa busy sana na hawa watoto kiasi kwamba hata saa ingine najifikiria kwamba sasa hata nikienda hospitali watoto nitawaweka wapi? Eh? Yaani kila wakati niko nao, sina hata sehemu ya kwenda kuwapaki kwamba hebu ngoja niende hospitali.
Sasa swala
Unaona, labda kidogo samahani. Unaona hata huyu Good Luck nimeenda kliniki, nilikuwa na mimba ya miezi 7.5. Baada ya kuogopa nikaona sasa nitaenda hospitali gani watakataa kunipokea. Umeona? Ndio nikaenda pale Mnazi Mmoja, nikaenda nao wote. Sasa kufika pale pia watu wakaanza, jamani watoto wote ni wake. Hey, jamani sasa na watoto. Hey, lakini nikafunga masikio nikapata ile kadi. Umeona? Kwa hiyo baada ya kutoka pale sikurudi tena, mara ya pili nilikwenda kuzaa Muhimbili. Kwa hiyo Muhimbili wakaniambia mama una kadi ya kliniki na nini na nini. Nikamwambia kadi hii hapa. Sasa mbona unaenda kliniki mara moja? Nikasema jamani sasa nimeshazaa. Maana
inakuwa ndio hivyo.
inakuwa ndio hivyo yani kwa kweli.
Lakini kama akijitokeza mtu au hospitali au asasi yoyote kutaka kusaidia na labda msaada wao wakauelekeza katika kukusaidia uweze kujifungua salama na vile vile labda wafanikiwe kufunga kizazi, uko tayari?
Hasa swala la kufunga kizazi mimi nadhani alipo ingebidi ni kukitoa kabisa.
Kukitoa. Uko tayari?
Maana ninaogopa sasa labda inaweza kikafungwa ukaambiwa kilifunguka kwa bahati mbaya. Nilichoma sindano nikabeba mimba, nilifunga lupu ikafyatuka. Nilikunywa kidonge asubuhi nikasahau jioni nikabeba mimba. Umeona? Nilikatwa mirija, wakadai kwamba mirija ikiota ikikutana tu tena una conceive. Nasema what is this? Sasa basi ngoja nianze kutafuta tradition. Umeona? Kakutana mama mmoja wa Kimasai akaniambia hii dawa ni ya miaka 3 wala hakuna tatizo mama yoyo, unafanya hivi unafanya hivi. Sasa nishangaa kwamba nilivyokwenda nyumbani, sasa kama kawaida ya binadamu ni kwamba tulitereza katika ile kudanganyana. Umeona? Lakini nikamwamini kama unavyosema, kumuona kwamba ni kijana mtanashati ana afya na nini na nini, au sio? Nikasema lakini hii kitu ina protocol zake kwamba hapa nikitereza kidogo naweza kupata, lakini nikitereza hivi sipati. Lakini nikamwambia hapana, hebu vaa. Kwa hiyo yeye alinishinda akili akatoboa. Umeona? Sasa alivyotoboa kule, haiwezekani ile kitu inaingia ndoo nzima ya maji alafu ije itoboke huku kwangu, inakuwaje? Sasa nilimwambia actually ya kukataa. Alikubali, akanipa pesa, akaniambia niende nikafanya abortion. Na alinipa, lakini mimi sikutoa. Ya ile pesa kwa sababu nina watoto na nina shida zangu zingine niliitumia.
Sasa kuna wizara, kuna asasi. Tuongelee kwanza wizara ya afya, wizara ya wanawake. Hizi ni wizara muhimu sana. Hii barabara kama tunavyoiona inapitisha magari kila baada ya sekunde 2-3. Kweli hamna mtu kwenye wizara au wizara ya afya, tuongelee wizara ya wanawake, watoto, maendeleo ya jamii ambao wameweza kuona suala kama lako na walijaribu kufanya chochote, labda Watanzania wangependa kujua.
Nafikiri unaposema jamii, labda tuseme social welfare, ni kwamba unaongelea kuhusu ustawi wa jamii. Kuhusu ustawi wa jamii nilishafika huko. Ustawi wa jamii kwa mara ya kwanza walinisaidiaga kunipa nauli na kuniambia nirudi nyumbani.
Lakini sasa mimi kwa sababu ni mtu mzima na tayari nilikwisha anza maisha yangu katika mji huu, nilishatoka mikononi mwa wazazi, umeona, ilikuwa ni kama wamebeba mzigo kwenda kuutupa kwetu. Kwa hiyo mimi nikaenda kuonekana ni mzigo kwenye familia, kwa sababu bora kama ningekuwa peke yangu, lakini pia nina watoto. Nikarudi mara ya kwanza. Mara ya pili waliniambia kwamba wenyewe wachukue hawa watoto, wakishachukua watoto wanipe at least pesa ya mtaji wa kuuza ndizi, umeona. Mimi kwa kweli nikasema hapana, mimi naona kama mtakuwa mmenionea. Nyie kama serikali mna uwezo mkubwa sana wa kunisaidia mimi nikalea watoto wangu. Which I need is to be together with them. I need to take them as a mama land, as a teacher, yeah? Because I teach other kids, huh? Why don't I look for organization of my kids? I feel very bad. So please forgive me. Niliwaambia hivyo, lakini walisema kama huwezi kutupatia hawa watoto basi na sisi hatuna msaada wote wa kukusaidia. Niliwaambia ustawi wa jamii, eh? Na wengine wananifahamu kabisa kwamba nilikuwa mwalimu. Nikasema, oh come on, from a teacher until to be a small retail trader carrying banana at the road like this, why you decide to do this?
Lakini Sada, shida ni ndizi au ni mtaji ulikuwa mdogo? Maana biashara ni biashara, sio?
Listen, listen, we going and then we back. Ah? Nilisema hivyo kwanza nikisikitika kuwaonyesha kwamba shida haina adabu, mimi ni msomi kama wao, au sio eh? Na niliwaonyesha kwamba kazi walioifanya wazazi wangu, kwa nini wenyewe I pulled down. Wazazi wangu walini prepare nisije kuhangaika, so me too I need to prepare my kids, unaona. Na kama nimetereza kuinuliwa, kwa nini nisiinuliwe? Wao kama wao wakaniinua mimi, wakaonyesha umuhimu wa mtu kama kweli alisoma na mtu asiyesoma. I'm a woman, I can do anything. I can cook even a buns. Au sio? So where can I cook these buns? Nikawaomba kwamba mimi basi nisaidieni shelter, kwamba nikipata mahala pa kuishi na hiyo 10,000 mlioisema nibebe ndizi, lakini watoto wangu wabaki wapi? Wabaki nyumbani. Hivi hao wanaouza ndizi barabarani wanatembea na familia eh? Kwamba eti sasa nimebeba kapu la ndizi, au sio? Maana hata Nigeria tunaonaga buy orange, eat orange, but you alone with that business. Nikawaomba hivyo, umeona. Sasa watu walikuja wakasema eti oh mama, kwa nini uliongea hivyo eh? Kwa nini ulisema we huwezi kuuza ndizi? Hii ninakwambia host ni live, watu walinifuata. Oh, naambia madam, sikiliza, mimi nilikuwa na differentiate eh?
Vitu ambavyo unaweza ukafanya vikakupa mradi
Yeah. Au sio? Kwanza natofautisha, hata kama ni wewe mama leo, wewe umemsomesha mtoto wako, kwa bahati mbaya amepata matatizo, lakini unajua kwamba mwanao alisoma, ninaamini utahangaika. Sema labda mimi nilie tena kwa sababu mama yangu kwamba ameshaondoka. Unasikia? Lakini mama yangu alikuwa mtu mkubwa sana, alianzia kwenye ualimu, akawa sijui niseme nini, akawa diwani. Mamangu alikuwa na uwezo, watoto wangu wasingeathirika hivi.
Sada.
Ngoja nilie kidogo. Baada ya hapo, kwa nini wanachukua difference zangu badala ya kuangalia watoto? They look after me. They don't look these kids. Huh? They said, ah, she we are God. Eh? Kwamba anavaa vizuri, amependeza. Hata wanaume wanaofuata anamdanganya, si nini anapendeza. Sasa kwa sababu nina shida nisioge.